Ndugu zangu wenye mahitaji maalum au wenye ulemavu, kwa sasa muamini kwamba mna mwakilishi sahihi ndani ya chombo cha Bunge na ataendelea kuwasemea, na nataka niwahakikishie sisi kama serikali tutamsikiliza na tutatekeleza yale ambayo yako kwenye uwezo wetu, ili mradi tunahakikisha kwamba ndugu zetu wenye mahitaji maalum au wenye ulemavu mnapata huduma stahiki kama ambavyo serikali yetu tumepania kutoa huduma kwenye eneo hili. Fedha hizi ambazo tumeelekeza kwenye halmashauri 2% kwa walemavu, madhumuni yake ni kuwawezesha kiuchumi watu wenye ulemavu kwa lengo la kupunguza utegemezi na changamoto ya mtaji kwa jamii hiyo. Na juzi nilipokuwa kule Mwanza nilitoa maelekezo zaidi kwamba fedha hizi sasa hazitolewi kwa hisani au pale ambako baraza la madiwani linapojisikia, ni sheria, ni lazima zitolewe. Na pia tumetoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya, hasa wao wakuu wa wilaya wenye halmashauri kusimamia mapato yanayokusanywa kwenye halmashauri yanafanyiwa mahesabu na hizo asilimia zinatengwa na zinatolewa, na zinapotolewa kuwe na uwazi wa matangazo ili wananchi wote kwenye halmashauri husika wapate taarifa na wapate namna gani wanaweza kuzipata hizo fedha ili kila mmoja aweze kunufaika na sheria ambayo tumeiweka iliyopiganiwa na Mheshimiwa mbunge Amina Mollel.